Karibu katika Prayer Zone usiku wa leo, na bila shaka Mungu atakwenda kufanya jambo kwa ajili yako. Usiku wa leo nitazungumza na wewe jinsi ya kuongeza kasi ya kufanikiwa kwako, namna unavyoweza kuongeza kasi ya kufanikiwa, kasi ya mafanikio. Unawezaje kuomba na ukapata kasi ya mafanikio, kasi ya kufanikiwa kwako? Kabla sijaleta neno la Mungu, na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako, maana ni za milele. Asante kwa ajili ya usiku huu ambao umetupa kuweza kujifunza neno lako na kuomba pamoja na mtazamaji wangu. Roho Mtakatifu, karibu uyatwae yaliyo ya Kristo na utupashe habari, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, Mungu wetu ni Mungu wa kufanikisha. Mtu awaye yote ambaye ameamua kumtumikia Mungu, Mungu akisha kumjaribu na kuona ya kwamba anafaa, jambo linalofuata ni Mungu kumfanikisha mtu huyo. Mungu ni Mungu wa kufanikisha. Na kufanikiwa au kufanikishwa na Mungu kuna hatua mbili. Ya kwanza ni hatua ya Bwana kufanya na ya pili ni hatua ya kwako kufanya. Kwa hiyo Bwana akishafanya upande wake, wewe ndiwe ambaye unaweza ukachelewesha baraka zako au ukaziwaisha baraka zako. Wewe ndiwe unayeweza kuchelewesha mibaraka au kawaisha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye hachelewi wala hawai. Mungu ni wa milele, hafungwi na muda. Yeye hapiti, ni Alfa na Omega, alikuweko, yuko na ataendelea kuwako. Lakini sisi tunapita kama kite, tunapita kama upepo, kama umande jua linapotoka. Sisi ndiyo tuna muda kidogo wa kukaa duniani. Kwa hiyo Bwana anapoamuru baraka zikujie, wewe upande wako kuzipokea hizo baraka usipokuwa tayari, ndiposa mtu anakuja kupata baraka amezeeka, anapata baraka muda umepita, amechelewa kupata baraka zake. Haleluya! Unachelewa kupata baraka zako. Yaani zile baraka ambazo Mungu aliamuru zikujie na miaka 10, kwa vile tu haujawa attentive, haujawa makini, hizo baraka zinakuja kukujia na miaka 40 na miaka 50. Nimewahi kuona mtu anabarikiwa, hela zinaanza kuja, ndo tayari anapata fedha na meno tayari ameshaanza kuisha mdomoni, meno yamelegea, ndo amepata hela. Akinunua nyama anaziangalia tu kwa macho, hawezi kuzitafuna, meno yanasumbua. Baraka imekuja kwa kuchelewa, baraka imekuja kwa kuchelewa. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, maandiko yako wazi kwa habari ya ndoa. Anazungumza habari ya mke wa ujana, lakini baraka hii ya ndoa inakujia brother, una miaka 35, 40, 50, una miaka 40, okay, nisichukue huku chini, una miaka 40 kwenda mbele ndio unaipata hii baraka. Kuna namna ambavyo utakosa vile vitu vya mwanzo. Baraka imekuja kwa kuchelewa, ushakuwa mtu mzima. Vunja mifupa kungali bado kuna meno. Ukishafikia umri wa utu uzima, tayari unafanya mambo kiutu uzima. Lakini Biblia inavyosema mke wa ujana, manake anatarajia watu waoane wakiwa vijana, kwa sababu katika ujana kuna mengi ya kufanya. Kuna utoto wa kimapenzi ambao watu hawa watafanya, na utaimarisha ndoa yao na utajenga ndoa yao. Haleluya, katika jina la Yesu. Nazungumza habari ya kupata mibaraka kwa kuchelewa, kuchelewesha baraka zako. Baraka zinakuja kwa kuchelewa. Binti, unafahamu kabisa miaka 40 mpaka 45 naingia menopause, huwezi tena kutengeneza mayai, siku zako zinakoma. Lakini kwa jinsi ambavyo hauko makini, unachelewesha baraka zako. Anapokuja huyu unamuona sie, anapokuja huyu unamuona sie, anakuja huyu unaona sie, mpaka miaka inakwenda, unaanza kusema yeyote atakayekuja ni sawa. Lakini kumbe kuna nyakati zinaitwa nyakati